Ya kuzungumzia kuhusu wakati ule wa kujifungua. Kujifungua, mimi nadhani labda ni hakuna maumivu makali kama saa ile, na watu wote tunatakiwa tufahamu kwamba kama ilivyo wagonjwa wanaangaliwa na kushughulikiwa, hata watu waliojifungua ama wazazi ni watu ambao wanatakikana kuangaliwa na kushughulikiwa. Sasa kuna watu ambao hawaoni umuhimu wa kipengele kama hiki kwenye maisha ya wanawake. Kuna matatizo mengi ikiwemo shida za kisaikolojia zinawapata wanawake wakiwa wamejifungua. Kuna mtu mwingine anaweza akapata depression kwa sababu amejifungua, mwingine akapata trauma ikamfanya akashindwa kulea mtoto, mwingine akapata trauma akashindwa kuangalia familia, mwingine akakata tamaa na maisha kwa sababu ya stress ya kujifungua. Kuna wengine pia katika mazingira mengine hupoteza mpaka maisha, hupoteza maisha yao kwa kujifungua, au wengine hupoteza watoto wakadri siku wanayojifungua. Kwa ni muhimu sana, ndio maana tunaambiwa mwende nao kliniki, kwa sababu utakapokwenda kliniki utajua hali ya mkeo. Kama ni wa kuongezewa damu siku ya kujifungua pia utafahamu. Kama ni mtu ambaye anahitaji emotional support sana kutoka kwako pia utafahamu. Kwa vitu kama hivi hawa hawajavitoa kwenye vichwa vyao, wanaangalia trendi ya yule mtu, wanaona mtu huyu bila kuwa karibu na familia, mtu huyu atashindwa kujifungua. Wenzetu Ulaya wao wanaenda mpaka kwenye chumba cha mke wake mtu anachojifungua akamsubiri mkewe. Ukatoka mke kujifungua akakupa zawadi, au yuko na wenzake mahali wamekaa wanasoma dua, ujifungue salama. Mambo ni mengi kumsapoti mtu, na si lazima umsapoti mtu uwe maeneo yale. Unaweza hata ukawa uko nyumbani ukaswali, ukasema acha mimi niswali mpaka mke wangu atakapojifungua ndio itakuwa raka yangu ya mwisho. Swali sunna, unamwomba Mwenyezi Mungu, angoja mimi nisome Qurani mpaka mke wangu atakapojifungua, niombe ajifungue salama. Ama siku hiyo mke wako anaenda kujifungua, ukatoka ukaenda kutoa sadaka mahali. Nia na dhamira ni kumwomba Mwenyezi Mungu akufanyie wepesi mke wako ajifungue salama, kwa sababu kujifungua kama ninavyokuambia tena ni nusu kifo. Na mzazi huyu anapojifungua anarudi nyumbani, kuna mazingira pale nyumbani inabidi ayaone. Lazima yale mazingira pale nyumbani yamshawishi yeye kurudi nyumbani. Sasa ikiwa pale nyumbani kuna vurugu kiasi kwamba yeye hawezi kupumzika, hawezi kupata ushawishi wa kurudi nyumbani, hii ni hatari sana kwake. Lakini pia ni rahisi yeye kupata magonjwa ikiwa mazingira ya nyumbani ni machafu au ikiwa nyumbani hakuna chakula. Kuna watu wanasubiri mpaka siku mke amejifungua ndo anaenda kununua mafuta. Wewe unafahamu miezi 9 ndio ujauzito. Miezi 2 kabla anza kukusanya vitu vyako taratibu. Kama kuna mzazi anatakiwa kuja kwa ajili ya kujifungua mkeo, pia fanya mazingatio watu hawa wafike mapema, kwa sababu hata ile kuwaza tu kwamba nitapika nini usiku au nitaosha vyombo saa ngapi, pia ni stresi kwa mama aliyetoka.